Nataka kuongea mambo ya Gaucho kidogo. Nataka kuongea mambo ya Gaucho kwa sababu hii mambo ya Gaucho nimeifuata sana kwa karibu, vile imeongelewa nimeifuata. Na mimi na Gaucho hatuko mrengo mmoja. Gaucho ako pande ya serikali, mimi niko pande ya opposition. But siku ile hii mambo ilianza, siku kulikuwa na maandamano na magunzi, na magunzi wakakuja kuharibu maandamano, na nikasikia jina ya Gaucho inatajwa. Kitu ya kwanza nilifanya, nilipigia Gaucho nikamwambia, nimeona jina yake inatembea kwa hizi vitu, unahusika na mimi najua ulikuwa unaenda Mombasa. Gaucho akaniambia hata mimi niko Mombasa, nilitoka asubuhi, nilitoka Nairobi mapema sana, niko Mombasa. Sasa alafu Nation wakachukua hiyo maneno wakaweka kwa, wakatengeneza story na hiyo maneno bila hata kufanya uchunguzi. Alafu hiyo maneno imechemushwa Gaucho, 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 Gaucho. Instead of us going for the real culprits who did that, tunataja taja Gaucho na tunajua kuna Gaucho wawili. Sakaja ako na Gaucho na kuna huyu Gaucho mwingine huu wa Raila. Huyu Calvin Okoth Gaucho ni wa Raila na Sakaja pia ako na mtu anaitwa Gaucho. Sasa kwa hizi stori zote wanatumia picha ya Gaucho wa Raila. Yaani ule Gaucho ambaye alimobilize hizi vitu ni wa Sakaja, but jina yenye inatumiwa, picha yenye inatumiwa ni Gaucho wa Raila. Hebu jiulizeni, hebu jiulizeni, nyinyi jiulizeni, hao watu wote ambao wanapigwa wakichomochomwa, hao watu ambao wanapigwa wakichomochomwa huku mitaani, wale walikuwa kwa hiyo mambo, mbona hawataji huyu Gaucho Calvins? Mbona hawamtaji? Wanamuogopa, wanamuogopa. Mwenye alianzisha hii mambo anaitwa Boniface Mwangi, na Boniface Mwangi ako na rekodi ambayo walikosana na Calvin Gaucho kule nyuma, walikosania hapo Kileleshwa kwa ile barabara ilikuwa imeitwa jina ya Atwoli, wakati Gaucho alikuwa ameenda kurestore hiyo mbao ilikuwa imewekwa hapo ya Atwoli, na Boniface Mwangi ndiye aliangusha hiyo mbao, akasema jina, barabara haifai kuitwa jina ya Atwoli, na Gaucho akaenda kuirudisha kuisimamisha, wakakosania hapo. So Boniface Mwangi amechukua hiyo hatred anaiendeleza mpaka wa leo. Mtu akifanya kitu anasema ni Gaucho, mtu akifanya kitu anasema ni Gaucho. Gaucho alifanya tu kipindi yake ya kurekodi video, hata ajui ni nani alimobilize watu, ajui nani alileta watu hapa na marungu, hata Gaucho ajui hiyo, lakini picha yake ndi inatumika, Calvin Gaucho. Tena Gaucho anasimama huko kwao Migori, na wapinzani wake kule ndio wameendeleza hii kitu sana, ili kumpaka matope ili asiweze kuwashinda huko. Mnasikia? Kwa hivyo tuache propaganda. Huyu Calvin Gaucho, mimi kama Kiberenge I'm very much sure na nimehakikisha kwanza, Calvin Gaucho ni adui ya Sakaja. They never sit face to face. Hata niliuliza Gaucho, kwani leo mmesameana na Sakaja? Hawajawahi elewana na Sakaja mpaka wa leo, mpaka wa leo huwezi pata Gaucho akiwa na Sakaja. Nilimuuliza mmesameana na Sakaja leo? Akanikataza, hata mimi siko karibu, hata sijamobilize mtu eh. Kwa hivyo jina ya wapinzani na wale watu ambao wanachukia Gaucho ndio wamechukua picha yake na jina yake wanatumia badala ya kunemu ule Gaucho wa Sakaja ambaye ndiye alihusika kwa hizi vitu wakiwa na watu wengine. Gaucho hajahusika kwa hizi vitu za kumobilize magoons. Mimi na Gaucho hatuelewani, tuko mirengo tofauti. Yeye anaunga serikali, lakini mahali kuna ukweli lazima tuongee ukweli. Tuache kuwekelea mtu kitu ambaye hajafanya, tusiwekelee mtu kitu ambaye hajafanya.
Wacha nianze na jambo la muhimu. And I want to be very much unpopular today.
I want to prosecute the issue of goons in the last maandamano. Our former president has been adversely accused of organizing goons. Na mimi, because I always want to be factual, wakati nimekuwa nimenyamaza siongei sana kuhusu goons, nimekuwa ninaangalia who are the most probable people to organize goons. Nikaangalia kuna jamaa anafanya kazi hapa kwa Governor Sakaja, kwa inaitwa liquor department ya pombe. Yeye pia anajiitanga Gaucho. Na nikaangalia tweet ya Maverick Aoko amemention Gaucho. Na nikaangalia picha za watu ambayo Maverick Aoko amepost. Kaangalia picha ya Gaucho huyu wa Raila. Unajua sasa hapa iko Gaucho mbili. Iko Gaucho ya Raila hii tunajua, na iko Gaucho hii ya Sakaja. So nikawa ninafanya uchunguzi nijue who is the person mwenye amekuwa accused of organizing goons. Oi, kwani leo iko? Nimekuwa nikifikiria, nikakutana na guni moja ambaye ni mgonjwa amepigwa na wananchi. Guni ambaye ako katika hali mbaya. Nikauliza, wewe nani alilipa wewe? Akataja jina moja, Gaucho. Nikaonyesha yeye picha. Ni huyu? Akasema sio. Nilionyesha yeye picha ya Gaucho ya Raila. Huyu Gaucho, we are on two warring factions. Mimi ni one term, yeye ni guni ya Raila. Sijasema Gaucho sio guni. He's a goon. But ni guni ya nani? Ya Raila Odinga. Na huyu Raila Odinga ambaye tumekuwa na yeye miaka yote, sijawahi kuona Raila akiwa accused of organizing goons in Nairobi. Na mimi najua reasoning ya Gaucho. Akiambiwa organize goons, atapigia Raila simu. Asiposhika atapigia Rosemary. Na siamini kwamba Raila Odinga anaweza kubali Gaucho ahusike na maneno ya kuorganize goons. So nataka as we condemn goonism, let us always strive to be factual.